Kila mtu sasa hivi mbinafsi, anaishi na nyumba yake na watoto wake na maisha yake. Hayapo yale maisha ya zamani, na ndio maana hivi sasa hivi inatokea hivi vitu
Kabisa. Unahisi ni lifestyle ambayo iko based on financial status, yani pesa imekuwa ngumu.
sana sana. Kila mtu sasa hivi anaihangaikia pesa, na yule anayeipata pesa hataki kumpa mwenziwe, anataka awe nayo yeye tu, awe nayo yeye tu, aonekane nayo yeye.
Mm, mm,
Kwa hiyo wale mfano kama ndugu, mimi mfano niwe na pesa nyingi sana, kila siku hilo nawaambia wanangu, kama Mwenyezi Mungu anijalie na umri huu niwe na pesa nyingi sana, nitajenga bonge la jumba, alafu huku pembeni kuna vivila vila fulani, watoto wangu wote watakaa hapo, wote wanne nitakuwa nao na wajukuu zangu wote.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo pale nitakuwa nimetengeneza mapenzi na imani, na sio watu wengi wanapenda hivyo vitu kufanya hivyo, na kila mtu anakuwa mbinafsi, "Ah, mimi nitajenga nyumba yangu, nitakaa na familia yangu, au nitaishi mimi mwenyewe hivyo."
Kabisa. Mm, mm,
Lakini tukijenga tabia ya kuishi na watu kwa uzuri, kwa mapenzi, kama hivyo, wajomba, mashangazi, baba wadogo, inategemea inakuwa na tabia nzuri. Lakini ukijiweka peke yako peke yako, ndo mtu unakuja kufa peke yako saa nyingine.
mm.
Hakuna hata mtu wa kukupa glasi ya maji.
Kweli.
Dakika ya mwisho unakufa peke yako, sio nzuri.
Loneliness is something that sio nzuri to experience.
Mm, kabisa kabisa.
Hasa kwa wale wanaopenda kukaa kaa sana peke yao.
Ndiyo,
Mi napenda kukaa peke yangu kwa sababu ya I'm a creative thinker wanasema. Huwa napenda kutengeneza akili na kuandika vitu vya akili.
umetengeneza. Mm, ndiyo.
Lakini kwangu sasa hivi napoishi kuna watu wengi.
Ehe. Ndiyo, unamuona huyu mara huyu.
Wanakaa hapo hapo like I have Fauzia, nimemwacha yuko sebuleni anaangalia TV, kuna Martha, kuna Papizo atakuja, kuna Brian, kuna mdogo wangu.
Mm, umeona? Umeona eh? Eh, eh.
Yaani watu wengi wanakuja.
Eh, furaha ile peke yake. Mm,
Kweli, lakini still wanaendelea na mambo yao, lakini mi muda mwingi nakuwa niko chumbani na laptop nini, inawapa kila kitu.
ndiyo. Lakini wewe ndo unakuwa ni kama mama, kwa hiyo wao ndio wanakuwa kama watoto, kwa hiyo inakuwa kitu cha raha.
Hela, sijui nataka laptop, nataka simu, nataka nini na provide.
Mm, ndiyo.
Kwa kuna raha fulani. Kwa nini? Kwa sababu sio tu wanakuja, lakini wana upendo.
Mm. Mhm.
Lavidavi.